Kila aliyekuwa ni Mtanzania mzalendo alitamani tuzo ya BET katika kipengele cha Best International Act kingerudi hapa Tanzania. Ni kutokana na Diamond Platnumz kuweza kuliwakilisha vyema zaidi taifa letu la Tanzania. Sasa Mange Kimambi aka Dada wa Taifa ni miongoni mwa watu ambao alikuwa na hamasa kubwa zaidi ya kutamani tuzo hii kuweza kurudi nyumbani, japo hofu kubwa zaidi vile ilikuwa kwa mwanamuziki Burna Boy kutokea Nigeria kwamba huenda ndiye ambaye angeweza kurudi na tuzo hiyo kwa upande wa Nigeria. Sasa baada ya Burna Boy kushinda tuzo hiyo huku akiwa amempiga chini Diamond Platnumz, mwanamuziki wenzi Wizkid kutoka Nigeria na wengi wengine nje kabisa ya bara la Afrika, Mange Kimambi aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameposti ile video ambayo inamuonesha kipindi ambacho tuzo za BET wanamtaja Burna Boy kuwa kama mshindi katika kipengele hicho cha Best International Act, ambako mwanamuziki huyu Burna Boy alionekana kusimama na mamake mzazi ambaye walienda kupokea tuzo hiyo kwa pamoja, ambako mara nyingi waga Burna Boy waga akitembea na mamake mzazi huyu. Sasa kwenye caption ambayo Mange Kimambi kaiandika akasema hivi: mambo ilikuwa kama hivi, hili njamba mpaka lilienda na maza, lakini alikuwa anajua na P Diddy alivyompokea kwa mbwembwe walikuwa wanajua bwana. Kwa mujibu hili ni kama Mange Kimambi anazungumza hii BET kama kulikuwa na mfekecho fulani hivi ambao umekuwa umetumika, na ndo maana hata Burna Boy alikuwa na uhakika zaidi ya kumbeba hadi mamake mzazi kabisa kwenda naye kwenye tuzo za BET, tofauti sana na kile ambacho tumeona kwa wanamuziki wengine wameenda na wameneja wao, wengine wameenda wao kama wao, lakini kwa Burna Boy ni kama alishalifahamu tuzo hii ni kwamba itakuwa ni tuzo yake. Fahamu tu kwamba Burna Boy hii ni kwa mwaka wa tatu kwa mpigo na kuwa akiendelea kushinda tuzo hii ya BET katika kipengele hicho hicho cha Best International Act, ambako alishinda 2019, 2020 na hivi sasa 2021. Kwa hiyo inawezekana kwa sababu ya mazoea ndiko ambako akaenda na mamake kwa kuamini vile atashinda tuzo hiyo ya BET, na kweli ameweza kushinda tuzo hiyo ya BET. Lakini Mange Kimambi hakuishia hapo, aliposti na picha Diamond Platnumz pamoja na picha ya mwanamuziki Burna Boy na kuandika caption ambayo inasema hivi, nikinukuu: kijana wetu kashindwa na Burna Boy. Lione li sura la Burna Boy, sura baya. Either way, he represented us well. Watakaomcheka hawana akili wote, maana sio Diamond kashindwa, ni Tanzania imeshindwa. I say, mi mzalendo mno, roho inaniuma kuwa tumeshindwa na anajua tungekomeshwa amani, yani tungemkoma yeye na watu wake, yani ingebidi tuame Insta kwa muda jinsi ambavyo tungenyanyasika, ila still roho inaniuma tumeikosa tuzo. Ila Nigeria wachawi mno, mtu alienda mpaka na mamake mzazi kama sio maelekezo ya mganga ni nini? Sasa Mange inaonekana kwa upande wake ameumia kinoma sana, na kwa upande wake ni kama anaona hili swala bwana sio la kikawaida. Huenda kwa vile ambavyo wengi tuliamini tuzo hii itarudi kwa Diamond, Diamond alivyoweza kupokelewa vizuri zaidi, Diamond alivyoonekana kwamba kweli tuzo hii anaenda kuishinda kutokana na beat yenyewe alivyokuwa akimpost zaidi Diamond Platnumz, na hata wengi kuamini kwamba ushindi wa tuzo hii inatokana na vile ambavyo kula zitapopigwa nyingi zaidi. Na kwa kweli wa Tanzania ama Swahili Nation waliweza kuvamia tuzo hizo za BET, ni waandaaji wa tuzo hizo za BET katika page zao, na wengi walionekana kumshabikia mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa hiyo hata hili ilikuwa ni hamasa ya watu wengi zaidi kuamini kwamba tuzo hiyo ingerudi nyumbani. Lakini point bwana, wengi wamekuwa wakizungumzia kwamba kuna uchawi hapa ambao umekuwa ukihusika. Inakuwaje mwana kwa miaka yote mitatu amekuwa akishinda yeye peke yake? Lakini isitoshe ukizingatia mwana sio kwamba ni mwanamuziki mkali zaidi kuliko labda Diamond pamoja na washindani wenzake kama Wizkid, lakini ameweza kunyakua tuzo hii. Kwa mujibu wa ile ni kama Mange Kimambi anazungumzia kwamba huenda na sisi kibongo bongo labda tungefanya uchawi wetu tuzo hiyo ingeweza kurudi nyumbani, lakini kwa sababu wa Nigeria wanatushinda kwa uchawi, Burna Boy ameweza kuhusika na uchawi na ndio maana ameweza kushinda tuzo hiyo. Na amezungumzia kwamba kushinda tuzo hii labda kwa sababu ya mganga wake alivyomwelezea kwenda na mama yake, lakini baadhi ya watu wanakuambia kwamba mama yake na Burna Boy ndio meneja wake. Kwa mara nyingi kokote ambako Burna Boy anakuwa akienda lazima awepo na mamake huyo mzazi. Kwa hiyo hii inawezekana ikawa ni sababu labda kweli kuna uchawi msiku sababu ya sifa ambayo wa Nigeria wanakuwa wakibebea, lakini vile bado kuna uwezekano mkubwa zaidi kwamba ni kweli Burna Boy amestahili kushinda tuzo hiyo, na ndio maana akaibuka kidedea kuweza kushinda tuzo hiyo. Ila vile vile all no, Mange Kimambi amezungumzia kuhusiana na Diamond Platnumz kwamba licha kwamba mwanamuziki huyu Diamond Platnumz Hajaweza kushinda katika tuzo hii ya Best International Act, bado ni mtu ambaye ameweza kutuwakilisha Tanzania. Hapa tunatazama kwenye mavazi ya Kimasai ambayo Diamond Platnumz ameweza kuyavaa. Kuwa nominated tayari ni heshima kubwa sana. Kuna wengi huenda walikuwa hawafahamu kabisa kuna issue kuhusiana na Tanzania, lakini wameweza kuifahamu kutokana na hili ambalo limeweza kuonekana. Kwa hiyo hii ni heshima ambayo kiukweli kabisa Diamond Platnumz ameiweka pale kwa nafasi ya juu zaidi, ikiwa hakujawahi kutokea mwanamuziki mwingine, lakini ni yeye peke yake ndio ambaye aliweza kushikilia. Na hashtag ni kwamba Swahili Nation, kwa sababu Diamond aliweza kushikilia Afrika Mashariki kiujumla, sio tu kutokea hapa Tanzania. Kwa ameweza kutuwakilisha katika vitu vingi sana, utamaduni wetu, sanaa yetu, kulitangaza Tanzania, kutangaza lugha ya Kiswahili na vingi zile ambavyo amekuwa akivifanya. Ndio maana hata wengi wamekuwa wakipongeza mavazi ambayo Diamond Platnumz ameyavaa, na wengine kuamini kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz amewakalisha watu wengi sana kwenye hili swala la kimavazi ambalo alitinga nalo kwenye swala zima la tuzo za BET Awards 2021. Mange ni hater Diamond Platnumz, na hili ni jambo ambalo mwenyewe waga nalizungumzia, lakini ikija kwenye swala la kinchi zaidi, amekuwa ni mtu ambaye amesimama na Diamond kuanzia mwanzo wa tuzo zilivyotangazwa mpaka leo hii ambako tumeona tayari imefahamika kwamba Diamond Platnumz sio mshindi na mshindi ni mwanamuziki Burna Boy. Ukiangalia ni kama Mange amechangia kwa kiasi kikubwa sana hata hamasa ya watu kumpigia kura Diamond Platnumz, ama hata hamasa ya watu kuwa wazalendo, kwamba haijalishi matatizo ambayo mko nayo, lakini ikija kwenye swala la kinchi zaidi inahitaji support kuweza kuonekana. Ndio maana hata Mange amepata nafasi ya kuzungumza na kuwakemea vikali wale ambao wameonekana kufurahia Diamond Platnumz kutokuweza kushinda tuzo hii ya BET Awards, akizungumza kwamba ni watu ambao kama hawana akili, kwa sababu hii ni hasara ya wetu sote. Yani Diamond Platnumz kushindwa haijaenda kama ni Diamond Platnumz kashindwa, badala yake imekuwa ni kama Tanzania ndio ambao tumeweza kushindwa kuirudisha tuzo hii nyumbani. Ameweza kuzungumzia ni kama watu wa Afrika Mashariki ama watu wa Swahili Nation tumeshindwa kuweza kuliwakilisha taifa letu vizuri. Kwa katika hili haikupaswa watu kufurahia zaidi kwa Burna Boy kushinda tuzo hili, lakini mwisho siku ilibidi watu kuhuzunika na hata kutamani Diamond Platnumz afanye vitu vikubwa zaidi ili aweze kurudisha heshima hii kwa nafasi nyingine ambayo ataipata tena katika tuzo mbalimbali ambazo atakuwa amekuwa nominated. Na Mange kagusia kwamba huenda Diamond angeshinda tuzo hii kungekuwa na mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, yani kwamba kelele na vibe kutoka kwa mashabiki wa Diamond Platnumz zingekuwa ni kubwa sana, lakini hili bado halijawa ni sababu ya yeye kumfanya kufurahia Diamond Platnumz kutokuweza kushinda katika tuzo hizo za BET, kwamba yeye bado maumivu ni makubwa sana, na ameelezea kindakindaki kwamba hakuwahi kuwa ni mtu ambaye alikuwa anakesha kuitazama tuzo ya BET vile ambavyo inakuwa ikifanyika, lakini aliweza kufanya hivyo kwa sababu tu ya mapenzi ambayo alikuwa nayo katika nchi yake, uzalendo ambao amekuwa nayo, na vile kuona kwamba Diamond Platnumz ndio mtu pekee ambaye ameweza kuwafanya watu kukesha kuweza kumsubiria mwanamuziki huyu Diamond Platnumz kuweza kushinda katika tuzo hiyo ya BET. Na kuna sema Mange aliandika kabla hata ya Diamond Platnumz kufahamika kabisa kwamba ndio atashindwa ama atashinda, ni masaa machache ambayo aliandika kabla ya mshindi kutangazwa. Alisema hivi: bwana, inabidi tuwe wa kweli tu, this is huge for our country. Dunia nzima nje ya Marekani wamekuwa nominated wanamuziki 6 na Tanzania humo tumo. Yani inabidi tuweke timu pembeni angalau kwa siku moja. Kwa hiyo hii ni kitu kikubwa sana kuona Diamond Platnumz anakuwa akilinganishwa na wanamuziki wengi sana. Ukiangalia kwa Western Africa ni watu ambao wanafanya vizuri sana kimuziki, na ndio maana hata mashaka ya Burna Boy kushinda haikuwa ni jambo ambalo watu wengi sana walikuwa wanalihofia, lakini ilikuwa ni hamasa kubwa zaidi kwa watu kutamani kuona Diamond Platnumz akishinda katika tuzo hizi za BET, kwa sababu amekuwa ni Mtanzania peke yake, kwa sababu kwa Nigeria tunakuwa tukibebea kama ni nchi ambayo inafanya vizuri zaidi kutokea Afrika, na tayari imekuwa na jina kubwa zaidi na hata kuhesabika kwamba imekuwa ni nchi ambayo kama iko katika Marekani katika mziki. Lakini ukija kwa Tanzania ni nchi ambayo iko ndani sana, ni nchi ambayo bado soko lake la kimziki halijakuwa kiivo, lakini Diamond Platnumz akaweza kuwemo ndani ya wanamuziki mbalimbali ambao wameheshimika na kuwa nominated katika kipengele hicho cha Best International Act. Fahamu tu kwamba hii ni tuzo ya kimataifa, ndio maana Diamond aliweza kushindanishwa na Aya Nakamura kutoka Ufaransa, Emicida kutoka Brazil, Wizkid kutoka Nigeria, Headie One kutoka UK, Young and Bazgay kutoka UK na Youssoupha kutokea Ufaransa. Kwa hiyo unaweza kawa na Mtanzania pekee ameweza kuingia katika kundi la wanamuziki mbalimbali ambao wanafanya kitu kikubwa zaidi. Kwa hili bado ni heshima kubwa sana ambayo Diamond Platnumz ameendelea kuiweka katika taifa la Tanzania ama kuliweka Katika hashtag wasikilizaji na watazamaji, yani hashtag Swahili Nation. Kwa yote kwa yote ni kwamba kuna uwezekano mkubwa zaidi labda uchawi ndio umehusika, ndio maana Burna Boy ameweza kushinda tuzo hii, lakini tuzo ilikuwa ya kwetu bwana. Kwa mujibu wa Baba Mange ameweza kuzungumza, ama huenda ni kwa sababu tu ya vile ambavyo Burna Boy amekuwa na ukubwa fulani hivi, wa Nigeria na ukubwa ambao wako nao tofauti na sisi ambao Tanzania tuko nao, lakini haimaanishi kwamba Diamond Platnumz sio mwanamuziki bora zaidi. Na katika kushindwa tuzo hii kumeona kuna wanamuziki wakubwa zaidi kama hata Wizkid ambaye vile vile hajaweza kushinda katika tuzo hii ya BET ndani ya mwaka 2021. All in all ni kwamba Diamond katuwakilisha vyema zaidi Tanzania, tunakuwa tukijigamba kuwa ni nchi ambayo tayari imeweza kufikia katika nafasi ya kuweza kufahamika, na huenda kwa muda mwingine Diamond Platnumz ama mwanamuziki mwingine anaweza akatuwakilisha Tanzania na tukaweza kurudi na tuzo hii nyumbani. What's your comment kuhusiana na hichi Mange amekiandika kupitia ukurasa wake Instagram? Unaweza kuondosha kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.